Tunakuuliza.
Hatuwezi kuwa na shemeji yatima huko.
Eti hatuwezi ukome.
Tena anasemaje? Ukome na haya makopo yako wewe.
Ukome haya makopo yako.
Ukome wewe, sije kukuona tena ukiwa na huyu chokora na ukome.
Jamani. Eti sikukuona. Jamani, wewe una ukome.
Tena
Jamani.
Kumbe ndo Noeli. Samahani sana kaka. Samahani.
Kumbe siku zote watu wengine mnawafanyia hivi. Mimi mwenyewe sikupenda kitu ambacho ulikifanya. Sijapenda kabisa kitu ulichokifanya. Ingekuwa mtu sio mtu mwingine ungemfanyia hivi. Ingawa maisha yangu ni magumu ndio, ila kwa nini umeamua kufanya hivi? Kama angekuwa mtu mwingine,
Nilikuwa sijui kakangu, naomba unisamehe kakangu, naomba unisamehe kakangu.
kama ungelijua, eh?
Sijui.
Hebu achana na mimi bwana wewe, na usinifuatilie tena wewe.
hivi utampa dadangu nini na hayo makopo yako eh?
Jamani wewe, muone ulivyokuwa wewe.
Utampa nini wewe mkaka? Eh?
Jamani.
Utampa nini dadangu wewe?
Jamani dada yetu, jamani unajua jamani.
Tunakuuliza. Eh?
Dada yetu ni peace. Wewe jamaa utampa nini wewe muone?
Kwanza wewe kwanza tu ndio kwanza unaokota jamani, ndio kwanza tunaokota mikopo.
Jamani. Jamani wewe.
Utampa nini? Una hela wewe ya kumtunza dadangu?
Wewe jamani.
Eh? Sisi hatuwezi kuwa na shemeji yatima huko.
Wewe tunakuuliza. Eti hatuwezi ukome.
Tena anasemaje? Ukome na haya makopo yako wewe.
Ukome haya makopo yako.
Ukome wewe, sije kukuona tena ukiwa na huyu chokora na ukome.
Jamani. Eti sikukuona. Jamani, wewe una ukome.
Tena.
Jamani.
Hapa. Kaa hapa hivi. Hivi nimekuuliza saa ngapi kwenda kutupa takataka?
Baba, nilichelewa, nisamehe.
Kwa hiyo jambo la kwenda tu hapo kwenye shimo hapo kwenda kutupa takataka imekuwa unatumia nusu saa.
Hapana.
Ulikuwa na nini huko? Au siku hizi umepata maboa neti?
Hapana. Hapana.
Hivi yani mtoto yani sikuelewi kabisa sasa hivi. Hivi unaanza kuchanganyikiwa eti?
Hapana baba.
Hivi kitendo cha kwenda kutupa takataka unatumia lisali nzima. Ndani haujapika, mamako anaumwa. Sasa hapo unategemea wewe.
Nisamehe.
Nikusamee eti?
Shikamoo baba.
Ah, mara ba jambo kufanya.
Jambo. Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mara ba jambo kufanya.
Za shuleni.
Za shule.
Marahaba, watoto wazuri.
Nzuri. Baba, huyu tumemkuta na yule chokoraa pale.
Hapana baba, uongo.
Mtongozi.
Kale kachizi kale.
Tumemkuta na mtongozi.
Hivi mtoto wangu amepatwa nini?
Hapana baba, anakudanganya hawa.
Kwa huyu mtoto wangu mimi namwamini sana, hawezi kunidanganya.
Baba, ni kweli kabisa alikuwa anamtongoza yule baba
Wewe uongo.
Dada, sema tu ukweli.
nani chokoraa kule.
Jamani, mimi sijafanya hivyo.
Aya, ungekuwa unafanyeje?
Dada, acha uongo dada, sema tu ukweli.
Hapana, mimi sijafanya chochote.
Sikia, watoto wangu sikilizeni. Huyu nimemwagiza aenda akatupa uchafu. Nimemwagiza ametumia ndani ya masaa mawili ameenda kutupa uchafu. Mpaka amerudi nje ndani hajapika, ndio maana mimi nakula memba hapa hivi.
Si tumemkuta kule.
Tumemkuta kule tena wamekaa.
Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Hivi umevutiwa nini na hiyo kichaa?
Hapana baba, hao wanakudanganya.
Ana cha kukupa?
Hapana baba, kwani mimi sijafanya hivyo.
Unakosa nini humu ndani?
Baba, sijui niongeje ili unielewe. Mimi sijafanya hivyo.
Una uhakika? Kwa watoto wangu wananidanganya au?
Hawa ni waongo tu hawa.
Dada,
Wewe acha umbea basi, dada nini?
Jamani.
Hapa anashindwa kuelewa kabisa.
Jamani, mimi nilikuwa busy lakini nasikiliza tu mara sijui nini imekuwa nini.
mama, sisi tulikuwa tunatoka kule shule tukamkuta dada amekaa na yule chizi anayokotaka makopo.
Hivi ulikuwa unafanya nini huko?
Hapana mimi sijafanya. Hawa ni waongo tu hawa.
Dada, jamani dada.
Mimi hapa nilikwambia kwamba mimi nauma tumbo. Unanu uoshe vyombo, lakini umeenda mwaka mzima. Jamani, wewe mtoto mbona umeshakuwa hivyo lakini.
Walikuwa wanatongozana na yule kichaa pale.
Hamna mama. Wewe dada acha.
Alafu tena sasa mama, tumewakuta wamekaa tena wamekaa hivi. Mwingine amekaa hivi, alafu mwingine amekaa hapa.
Hadi na yule kichaa tumempiga kabisa. Alikuwa anafanyaje na yule kichaa? Mlikuwa mnapiga story.
Mimi simjui yule kichaa.
Haya jamani, isiwe kesi. Nyie nendeni mkavue nguo hapo na wewe mke wangu endelea na kazi nyingine.
Alafu wewe nitakunyosha. Maana yaani kila siku kesi za kwako tu.
Ah, mke wangu nimekwambia achana naye, nitamalizana naye mimi.
Ah, unajua huyu siku hizi yani sijui amekuwaje. Mimi yani hata kitu chochote kile.
Mke wangu tatizo la maneno mengi. Si utulie.
Yaani mimi hata yani mimi nikishakasirika na hata siwezi kuongea. Ah.
Wewe ni mke wangu, hauna kauli kwangu.
Aya, mume wangu nishakuelewa.
Nilikuwa natoka hivi, afadhali nimekuona. Mimi hapa nimehangaika, nahitaji msaada, nataka unisaidie kazi yoyote, mi kazi yoyote tu mi naiweza. Kuomba sana unisaidie mama.
Aya, basi sawa, mimi nishakusikia, nimeshakuelewa. Mimi nitaongea na mume wangu kuhusu mambo ya kazi.
Asante sana mama, jitahidi basi mama, mi nimehangaika, sina pa kwenda, naomba unisaidie.
Usijali, nitakusaidia. Si umesema kazi yoyote ile?
Kazi yoyote tu mi naweza.
Basi mimi nitakusaidia.
Nitafurahi sana.
Mke wangu umeleta nini? Huyu ni nani? Umeanza kuleta malwa zako hapa nyumbani kwangu eti? Nakuuliza huyu ni nani? Eh?
Hapana, huyu nimekutana naye njiani akadai anaomba kazi.
Basi nikaona haina budi nije naye nyumbani,
Hivi kazi anakuja kuomba kwako, anakuja kuomba kwangu.
kwa sababu amekutana na mimi, ndio maana akaniambia. Nikasema basi twende kwa mume wangu, nikaongea na mume wangu, huo atakubali kuhusu kazi.
Kwa yeye hana simu. Si ungempa namba zangu akanipigia au?
Nilisahau
Unajua unataka kwa kama unadharau sana wewe. Nimekuona tangu kitambo sana. Huyu ni nani nakuuliza? Sema vizuri kama usiposema nakurudisha kwenu.
jamani, nimekwambia mimi simjui, nimekutana naye njiani. Jamani, mbona unakuwa hivyo siku hizi?
Sasa kwamba inakuwa hivyo siku hizi. Nakuuliza sema vizuri, huyu ni nani?
Kaka, hebu nisaidie, labda wewe anaweza kunielewa.
Dogo unijui sikujui, nyamaza. Huyu ni nani?
Mimi nimeshaongea, nimekutana naye njiani, anaomba kazi, nikasema kwamba hivi twende kwa mume wangu atakubali.
Kwa hiyo naona nichukulia simple sana kubali kubali eti. Ya kama nilikuwa na malengo na mimi nikaleta mwanamke anafanya kazi. Ulikuwa unajua naenda kutafuta mwanaume. Siku hizi unajikuta una kibali sana humu ndani eti.
Hapana, kwa sababu yeye alisema kwamba kazi yoyote anaweza kufanya.
Hata kunikata magwambala hapa eti anaweza. Hata kulisha nguruwe anaweza.
Si amesema kazi yoyote anaweza akafanya, kwa sababu amesema kazi yoyote, hachagui kazi, iwe ya ndani, iwe sio ya kufagia nini, ya kufanya nini, yeye si mradi tu anataka kazi.
Anaweza.
Ndio akasema anaweza.
Dogo, umekuja kutafuta nini hapa?